Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ndugu zanguni watazamaji wa chaneli yetu hii ya Ajwah Hajj Travel Agency, nimekaa mbele yenu hapa kuelezea kwa japo kwa ufupi fadhila za Masjid Nabawi, msikiti wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa msikiti huu unapatikana katika nchi ya Saudia, katika mji wa Madina. Ambao msikiti huu una fadhila nyingi. Utataja baadhi ya fadhila katika msikiti huo, ambapo wametaja wanaochuoni katika miongoni mwa fadhila za msikiti huo ni kwamba wameeleza wengi katika wafasiri wa Qur'ani katika kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika Suratu Tauba, la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi, fihi rijalun yuhibbuna an yatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba la masjidun ussisa ala taqwa, kwamba msikiti ulioasisiwa kwa ajili ya uchamungu katika ile siku ya mwanzo, min awwali yawmin, katika ile siku ya mwanzo, ahaqu an taquma fihi, kwamba ni haki zaidi kusimama katika msikiti huo. Fihi rijalun, katika msikiti huo kuna watu, yuhibbuna an yatahharu, wanapenda kujitoharisha, wallahu yuhibbul mutahhirin, na Allah anapenda wenye kujitoharisha. Katika aya hii wanasema mufassirun kwamba inama huwa masjidun nabii sallallahu alaihi wasallam. Tunaona kwa aya hii kwamba msikiti wa mwanzo kuasisiwa katika takwa, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, si mwingineo ni Masjidun Nabawi. Unastadili na hadithi ambayo ametoa Imam Muslim, pia kadhalika Imam Tirmidhi, Imam An-Nasa'i, hadithi ya Abi Sa'id Al-Khudri radhiallahu anhu anasema tatamara rajulani fil masjid, kwamba watu walikhtilafiana watu wawili kuhusiana na msikiti ambao usisa ala taqwa min awwali yaumi, uliasisiwa kwa ucha Mungu katika ile siku ya mwanzo. Akasema kwamba mtu mmoja katika hao watu wawili, mmoja akasema ni Masjid Quba, mwingine akasema ni Masjidu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema kuwaambia watu wale, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema huwa masjidi, kwamba huo ni msikiti wangu. Kwa hii kwamba hakuna shaka kwamba hii ni sharafu kubwa na manzila iliyokuwa kubwa kabisa ya huu msikiti ambao ni Masjidi Nabawi. Ama fadhila ya pili katika msikiti huo Masjidi Nabawi, katika msikiti huo kuna raudha min riyadhil janna, kuna kiwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Ni katika fadhail katika msikiti huo kwamba katika huo msikiti kuna tilka albuqa at-tahira, kuna kiwanja au kuna kijisehemu tahara at-tayyiba ambacho ni kizuri, allati taqau baina qabri nabii sallallahu alaihi wasallam, ambacho kinapatikanika baina kaburi ya Mtume Muhammad sallam wa mimbarihi sharif, na mimbari yake ilikuwa tukufu. Wa hiya min buqa'i aljannati fil ard, ambao ni sehemu ya pepo katika ardhi. Na Mtume sallam wa khassa nabii sallam biha, na Mtume amefanya kuwa ni maalum sehemu hiyo. Fi sahihi na Nabii sallallahu alaihi wasallam, katika sahihi al-Bukhari Mtume amesema ma baina qabri wa minbari rawdatu min riyadil janna, baina ya kaburi yangu na mimbari yangu kuna kiwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Fi lafdhi, katika lafdhi nyingineyo, ma baina baiti wa mimbari, baina ya nyumba yangu na mimbari yangu, wa ma baina hujrati wa musalla, baina ya chumba changu na musalla wangu, raudha min riyadil janna. Kwa katika hii sehemu wanataja ahlul ilm kwamba ilikuwa ambacho patikana kwa Muislamu akiingia katika sehemu hii ya Raudha Sharifa akithirishe sana kuomba dua za dunia katika dunia yake, pia kadhalika katika akhira yake, sababu ni katika miongoni mwa sehemu ambayo ni tahir, ambayo ni nzuri, pia vile vile ni sehemu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anakubali dua. Hadha wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.